There you go. Tumerudi ndani ya makala haya, mpenzi mtazamaji, makala ya Uhalisia, na kama vile ambavyo ilikuwa katika wiki iliyopita. And just in case if you didn't watch, oh, you missed a lot. Maybe ukienda pale kwa MBC TV Facebook page, ukirudi nyuma kuna marudio ambayo yalifanywa siku ya Alhamisi. That full testimony utaipata hapo part 1, because sasa tuko katika sehemu ya pili nikiwa naye Monicah Karanja ambaye kama vile ambavyo alikusimulia wiki iliyopita magumu ambayo amekumbana nayo, ajali ambayo ingemaliza, lakini Mungu akasema ya kwamba hajamaliza kazi, and then an opportunity came na akaenda katika taifa la Saudi Arabia. Na wakati ambapo anakwenda Saudi Arabia, amemwachia mama yake mtoto mwenye umri wa miezi 7.5, na akasema ya kwamba mi naenda, hata kama watu wanasema ya kwamba Saudi Arabia kuna nyoka ambao wanaoshwa, mi naenda, nitamuosha tu, akiniuma bahati mbaya, asiponiuma I will come back.
Sure.
Na ukaamua, and there you went.
Kabisa. Yeah. Wakati nilikuwa naenda na huyo mtoto kuchukua passport na nini, nilikuwa naenda yeye akiwa kwa bibi.
Nakai.
So watu walikuwa wananiuliza, na wewe mtoto ni wa nini umeleta hapa? Nikamwambia, please, this is my business. Nilikuwa nimemaanisha it was either I die or I get. So nikajua mimi inside me there is a go-getter thing. Nikaendelea, nikamaliza. By God's grace, my cousin alikuwa ameanza mbele yangu na hata karibu amalize. Yangu ilichukua 3 weeks.
Oh, alikuwa ameanza hiyo process. Yeah. Okay.
Yangu ilichukua 3 weeks. Kila kitu ilikuwa ready. Visa nini kupata, nikasikia naenda kwa Princess Mohammed Abdulaziz, mtoto wa Abdulaziz wa kingi wa huko. So it was like, wow, I will see a princess.
You're being connected
Na kuna my cousin mwingine mwenye alikuwa anafanya Nanak House, walikuwa hapo na hiyo hizo ofisi.
na nani? Oh, okay. All right.
So nilienda kwake na in fact sikuenda mimi kuelezea mtu.
No.
Nilimwambia nimekuja nataka kwenda Saudi Arabia. I didn't explain my problems. Na mtoto ni wa nani, usijali. Sikutaka anything yenye inataka kunisimamia.
So you didn't care anymore. Mimi nitaenda na kama siendi.
Nilikuwa ninajua huyu mtoto nitampatia dawa na nikunywe. Mambo ni mawili, ama niende na yeye nikiwa nimebeba hivyo na niruke kwa bahari.
Hai, hai.
So hakuna kitu ilikuwa inipinge hapo.
Hai.
But the spirit of God in me alikuwa ananiambia, cursed be the man who hangs himself on a tree. Unajua hiyo ni suicidal. So another one.
Yeah.
Tena ninauliza Mungu ananionyesha kwa nini ameniachilia.
Ah, ooh,
The last thing you can tell a person who is desperate, it's about testimonies, faith na ile hope. Apatangi. Niliendelea, God is faithful. Nikapata visa, nikaenda kwa Princess Mohammed Abdulaziz.
Huko ndiko ulienda? Okay.
Straight ndio nilienda. Nilienda mpaka huko, nikalala kwa airport. But nitoka hapa nikaenda mpaka Abu Dhabi. Kutoka Abu Dhabi tukaenda Saudi Arabia sasa. Nikalala. The following day nikachukua. I wish you would see me. Afadhali ningekuwa na kapicha ka hiyo wakati. Waist ilikuwa inatoshana hivi. Nilikuwa na waist ya 28. Nywele so unkept juu nilifanywa blow dry. Nikifika huko kwa sababu ya baridi na zile mokaif, hizo air conditioners. Nywele ilikuwa inasimama juu. Kafika anyway, nilifika mpaka huko. Kumbuka maziwa bado iko kwa matiti.
Imagine.
Nimeanza sasa kupata zile nini huwa hutokea huku kwa kando. Nilifika, sasa venye nilifika hivyo akaniita, akaniambia beautiful Africans, lakini huwa wana dharau sana watu weusi. Hata alisema, oh, mara haswat, yani so black but beautiful.
Oh, oh.
Mimi sikushindania na Kenya anasema, haja yangu ni kazi. By God's grace nilikaa pale. Hiyo ni the following day the following after 2 days mtu huwa anapelekwa tena kufanyiwa nini? Kufanyiwa medical yote. Mimi nikafanyishwa kazi ya kupanguza panguza hapo chini, nikapelekwa medical. Kupelekwa medical ikatokea vizuri, I thank God. The favor of God is not limited. Kufika hapo, niliosha huko chini 1 week. Result zangu kutoka nikachukuliwa nikapelekwa kwa ofisi. So kazi yangu ni kuwapikia tu chai, Juu ninajua kusoma Kizungu, ninajua kusoma dawa zao zikija, chakula yao ni ile inatoka kutoka kwa diet. Nasoma, najua venye nitaiweka. So wakaanza kuona ya kwamba nina get mambo haraka sana. Nikaekwa kwa ofisi.
Kwa ofisi,
Mimi nilifanya kwa ofisi for a very long time.
Okay.
Nikakaakaa kwa kitu kama 3 months. The fourth month, the same devil came. Nilikuwa nimefast. I remember nilikuwa nimefast. Kamiti nilianguka kwa stairs. Nikakatwa na stair kutoka hapa mpaka hapa, niko na alama. Naweza kukuonyesha juu hii ni nywele yangu. Niko na alama kutoka hapa mpaka hapa. Kichwa ikafunguka hivi.
Umeangushwa na nini?
Ni vile kunini kumiss step moja. Na niko na glass.
Oh, na ulikuwa fasting. Umesema ulikuwa fasting?
Nimebeba glass hivi. Shetani afurahii. Glass zimejaa kwa tray.
Oh yeah.
Na hazikuvunjika hata moja.
Ai.
That was not normal. Nilifunguka hivi, hata nilibebwa na ambulance nikapelekwa hospitali. In fact nilipelekwa hospitali yao ya maprincess hao, nikashonwa, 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 nikafungwa kichwa white. Nikaletwa. It was funny. Juu nilipona na nikaendelea na kazi. Nobody knows this story from my family.
After how long? Kupona kwako huko?
Okay. Nilichukua kitu kama 2 weeks. Although sasa kitu after 1.5 weeks nilianza kwenda sasa kusupervise tu kazi hivi.
Okay.
After that, kuna msichana alikuja kutoka Ghana.
Haiya.
Tulikuwa watu 19 kwa hiyo boma.
Oh.
It was a very big palace.
So, yeah.
Hiyo nyumba, hiyo boma nilihesabu for the one year, kwanza nilikaa for one year. Nilikuwa nimehesabu nyumba 58 na zinanemiwa na colors. Juu hiyo nyumba ikitengenezwa inapewa colors zake. There were demons. These people, I don't know how they live, but I came to know 2016. Because God cannot carry you all that way without showing you why you came there. To know the Lord God you serve. Nilienda siku moja nilikuwa ninakaa hivi kwa ofisi. The prince was so huge. Alikuwa big, alafu alikuwa yule mtu wa manyoya. Sasa is like a giant. Mimi nilikuwa namuona nasikia kufaint akiingia kwa ofisi. I feared him mpaka akajua. Akija kuniitisha coffee, alikuwa anafika kwa mlango, anagonga, nikawekewa nini? Nikawekewa hapo simu. Juu nilikuwa namuona naanza kurudi nyuma. He is so big. Lakini walikuwa na roho mzuri. Princess ndiye alikuwa nimenipenda sana. Because everything I was, mimi hata kama sikuenda sana kwa masomo, Mungu amenipatia akili mingi. Nilikuwa yule mtu nikiambiwa kitu mara moja, next time you don't come and tell me, I will do it. And that's how my life will have been. Niliendelea hivyo kuwatengenezea vitu zao nini nini, wakakuja kupata niko perfect hata kuliko watu wenye walikuwa wamekaa hapo kwa muda mrefu. So I remained in that office. Siku moja tulitoka na wao tukienda, alikuwa mgonjwa, alikuwa na shida ya colon. Tukatoka tukaenda Amerika na wao tuenda mpaka Amerika na London.
US na London.
Sasa mimi ni maid pale, hakuna mahali pale ninajua, ni kupelekwa tu.
Hakuna, we hakuna by the way.
Saa tulienda wakatibiwa, tukarudi. Kidogo kidogo tukakaa hapo nini Saudi Arabia, tukakuwa tunaenda Sharm el Sheikh. Tukaenda kuna place inaitwa hivyo, tukarudi. Sasa mtu huwa anaulizwa, utataka kulipwa ama kwenda nyumbani? Remember I left a child.
Nyumbani ni Kenya hapa, yes.
Wakaniambia watanipatia leave ya 2 weeks. Nikaambiwa na ujue ni wewe utajilipia ndege. Nikaambia nipeeni hiyo pesa nusu na hiyo ingine mwache niende nyumbani. So they did not say anything. Mimi nikapewa wiki zangu ngapi?
Mbili.
Mbili. Wakati nilikuja Kenya, I think mtu mwenye alikuja kwa ofisi hakufanya mambo venye inastahili. Alianza kumchanganyia vitu zenye alikuwa, nikaitwa. Nilikuja Kenya, sasa kukakaa kidogo, nikaitwa.
They called you back.
Nikarudi. It's the favor of God kwa sababu hakuna kitu yenye nilikuwa nimefanya kubwa sana pale. Nikaendelea na kufanya kazi zangu.
Na wakutesi tesi.
Sasa at least niko na furaha.
Okay.
Lakini mtoto wangu alikuwa anagojeka hapa Kenya. Mpaka naambiwa ni kama huyu mtoto amekufa.
Huyu mwenye uliachaga 7 months. Hey, hey.
Na sasa watu wenye wanakupatia story sio watu wa nyumbani.
Watu wa nje.
Okay.
Uliacha mtoto wako anateseka, pesa unatuma hata si kama anakulanga, kosi ye. So venye nilikuja nikapata watoto wangu. I thank God wako na macho na miguu na mikono. Kukonda nyama tutapea chakula. We stayed. Then nikaenda, sikukaa sana. Venye nilirudi Kenya, sasa Saudi Arabia tukaendelea. Nilikaa huko for 3 years. Juu nilienda sasa ile 2 years ikaisha, mimi nikasema sitakuja Kenya. Nikaendelea. Nikiwa pale, now the battle started again.
Which year is that now?
Hiyo ni 2013.
Okay.
Ni 2012. Yeah, hiyo ilikuwa sasa 2012. Ni ile mambo ya kanisa. Tulikuwa hawa wasichana 19. Wengine walikuwa wametoka Philippines, Sri Lanka na hizo nchi zingine. Wote waliconvert to Muslim. So sasa mimi juu ndio nilikuwa nimekauka sana, nilipelekwa kwa princess.
Ah.
Akaniita. Venye aliniita, in fact sijui kwenye maneno ilitoka. Juu aliniuliza, why are you not converting to be a Muslim? And I see you fast. Muslims we fast. Nikamwambia Christian we do also. Akaniambia sasa si ujoin ukuwe Muislamu. Nikamwambia, do you know about going to heaven? Akaniambia eh. Sasa wanaita jina. Nikamwambia siku wataitwa Wakristo nani atasimama? Wewe utasimama mama line ya Waislamu, mimi nisimame ya Wakristo. Sasa hatutaki kuchanganya. Kusikose mtu mwenye atasimama.
Atasimama.
Nikamuuliza wakati wenye niliitwa kutoka Kenya, uliandikiwa mimi ni Christian. It remains like that.
We?
Battle sasa ilikaanza.
Fire.
Hapo sasa ndio nimeakisha moto. Unaona sasa nimekuwa rude mpaka kwake.
Yeah.
Siku moja nilikuwa fasting ya 5 days because I was having a lot of troubles. Watoto hapa Kenya, mashida nini.
Yeah, law, that's a law.
Unapigia, unajua watu ukienda abroad, watu wanafikiria pesa unatoa mahali ukituma tu. It is a hard time kukua Saudi Arabia. Na mtu kama ako hapa Kenya anatumiwa pesa na mtu mwenye ako Saudi Arabia, please, kama hautaweza kumchungia hiyo pesa wachana nayo. Ile ni kama your blood money.
Oh.
Juu unafanya kazi kutoka asubuhi mpaka saa 9 ya usiku bado haujamaliza. Utalala saa ngapi? Ni saa ngapi utafanya mambo zako? Kwa sababu kuna kufua, kuna kutengeneza manguo zako, na kule ni uniform, na uniform haiwezi rukwa.
Alafu ukirudi Kenya unapata hakuna pesa mtu alikula.
The first time kwanza nilikuja sikupatanga wako hata na shilingi. So nikajua hawa watu watanimaliza. Niende nikachukua branch code, swift code, nikaanza kutuma pesa yangu direct. Shopping nilikuwa nafanya Naivas na natuma mtu kutoka hapo, chukua peleka nyumbani. Shule ilikuwa na deni inatoshana hivi na pesa natuma. Nikachukua sasa mtu mwenye atakuwa akilipa shule, wanaletewa receipt. Kila kitu ilikuwa ni receipt mpaka ya nyumba. Because nimefika mahali ile pain inapitia, but hawa hawawezi elewa. Watu wa hapa nyumbani, mtu anaweza kukuambia anything ndio utoe pesa. And you know, sasa pale ukipata pesa unaona ni kidogo kutoka huko, ikikuja Kenya ndio.
Yeah.
So mimi pale nilikuwa napata tu pesa kidogo. Juu nilikuja sasa nikakuwa mkubwa kwenye napanga vitu, ninapata tuseme for example kama ni stock naenda kuchukua na kununua. Si kuna zile pesa zitapita hapo katikati. So nilikaa pale. Kuna siku moja sasa nikaanza kuambiwa kuhusu mambo yenye iko home. Mimi I know,
Home huku.
mimi najuanga ya kwamba if you don't get close to God, nobody else can help you. Na tena pale hakuna mtu unaweza enda uambie. Uko nchi ya mbali, hauwezi rudi jioni.
Yeah.
Hauwezi toroka vile mtu anaandika, unaandikwa hapa Kenya na unatoroka unaenda. Utaenda aje? Na lazima upitie kwa matar, kwa airport. Nilikaa siku moja nikiwa nimelala, kuna mshosho alikuanga kwa down floor, juu mimi nilikuwa nalala juu. Room moja ilikuwa side yangu opposite, haikuwa inafunguliwa. So I kept being peculiar.
Bas.
Ile tu si unajua curiosity inakuuliza.
Curiosity.
Nikaona hii this thing is so peculiar to me kwa sababu iko opposite kwangu.
Mbona hii room?
Who lives here? Ilikuwa imefungwa. Sasa Mungu naye akaninenea usiku. Nikaona msichana venye anavuta bagi zake akifika hapo kwa dirisha ya Amir. Amir sasa ni prince. Ananiambia nitaongea mpaka Kiarabu.
It's okay.
Anamwangalia tu hivi analia na bagi zake akiwa ameshika. Kuna mama alikuwa hapo mzee sana mwenye alikuwa anaangalia huyo shosho. Siku moja nikamuuliza, kwa nini huwa kila siku nikiona msichana anatoka kwa hiyo room yenye hikuangi imefunguliwa, Anateremka hivyo na bag zake. Akifika pale kwa Amir, anaangalia, analia. Ni nini, nini nakuanga? Akaniambia, "Wachana, unajua sasa pale unaogopa." Lakini siku moja akakuja tukaingiana sana. Akaniambia kuna msichana alifanyiwa operation na akakufia kwa hiyo room. Na ndio maana imefungwa.
Ako ndani huko?
Sijui hiyo room haijawahi funguliwa miaka nilikaa hapo. Sasa sijui ako ndani alienda kwao ama kulienda aje. So that spirit kept on going round. Lakini mi haiwezi niguza because I'm not connected. Tukakaa. Huyu mama mwenye alikuwa hapo mi hata singemuguza. I don't know kama yule mama ni another altar. Nikanyamaza.
Mama mzee.
Sana, sana mpaka unashindwa kwa nini yako.
Oh, mshushu tu.
Yule mama hata sijui aoni, a move, afanyi anything. Ni kuoshwa anaoshwa kila kitu. Yani
Ni mama ya one of those.
sijui alikuwa mfanyi kazi huko ama kulienda aje, sikufuatilia story yake. Mimi nikaendelea hapo. Sasa kuna wakati juu ya issues za hapa nyumbani nikaanza kufunga. Nilifunga for 5 days.
Fasting.
Hiyo wakati nilikuwa nimefunga for 2 days. Juu ile kazi ilikuwa kupanda kushuka. Hiyo siku tukikula venye unafungua waliniwekea Clorox. Sijui kama unajua Clorox, dawa ingine inaosha choo kwa chakula. Juu ziko na spices. Mimi nilikuja nikakula. Vile unaniona hivi Kamiti nimewekwa zile pipe zinapitanga hapa kwenda kwa tumbo. Nilizionea hapo. Nimepitishwa kwa ile, unaona ile nini kubwa yenye inapiganga picha? Nilimeingizwa hapo na kitanda na kurudi. Nikapewa madawa nini kuoshwa, maliza.
So they wanted to kill you.
Yes. Si nimekataa kukua Muislamu na wote ni Waislamu. Sasa hawa ni workmates, si wakubwa.
And maybe this fasting that you are doing, kuna venye ina terrorize na ina shake shake.
Ni workmates. Ina zile foundations.
Yeah.
So tukakaa.
Haiya. Ehe.
Sijaiambia mtu hiyo story.
He, mi niambie, ehe.
Tukakaa, sasa ikafika nikapona. Sikukufa. I shall not die but live to proclaim the goodness of God.
Amen.
Sa time yangu ya kukuja nyumbani ikafika. Ikakaribia. Vile ilikaribia, nilienda kwa garage. Tulikuwa tumeenda kuangalia gari kama zimeoshwa. Because sasa nimekuwa mkubwa, naweza enda kuangalia gas zimewekwa nini. Shetani hakufurahia. Nilienda nikakanyanga juu nilikuwa na two sandals. Nikakanyanga acid. Kamiti. Mimi nikikuja Kenya, nilikuja na miguu yangu huku chini ni vinonda. Nilikuja nikiwa kwa wheelchair airport, nikawekwa kwa gari, kutoka hapo nikawekwa kwa wheelchair, nikakuja nikachukuliwa, nikakuja Kenya, nikakaa kwa my cousin Nairobi kidogo.
Haiya.
Katibiwa tibiwa na miguu ikarudi ikapona kiasi. Nikakuja hapa. I kept quiet.
You are not telling them what you're going through there.
Hata my husband is a witness, he doesn't know that story.
Okay.
Nikiwa huko kuna vitu zile mtu unapitianga sasa mpaka unaona hizi hata sina zenye siwezi shinda nikiongea hapa because we can carry them.
Acha zikae. Yeah.
Wakati ule nilirudi Kenya, nikasema huko sirudi. Juu nilikuwa nalala ninaona mambo venye unajua kwa ukiwa umeokoka kuna hali ya anga huwa Mungu anakuwa ya kiroho anaifunua.
Yes. Yes.
Unaanza kujua haya mambo. Na ndio maana nilikuwa mostly ninakaa nikifunga.
Yes.
So nikatoka huko kwenda sasa the second home. That is where hell is.
The second home where? Still in Saudi Arabia? You still went back to Saudi Arabia?
Yes. Yeah, nilipona na nikarudi 2014. Vile
So you went to a different place?
sasa wacha nikueleze hapa venye kulienda. Wakati nipata visa, nilikuwa ninaenda kwa Minister of Foreign Affairs. Brother yake vile alikuwa anaelezewa kuhusu kazi zangu, aliniiba akanipatia brother yake.
Oh, ehe.
Huyo brother yake he's an animal. Now that is where my story is.
Wako huko?
Nikachukuliwa kutoka Riyadh, nikapelekwa mpaka Jeddah. Kutoka Jeddah na tulienda na gari, unalala unaamka. Sasa nashindwa what kind of people are these? Kwanza walikuwa wamekaa kwa hotel. So I thought that is their home. Juu niambiwa ni nyumba kidogo iko na watoto wawili. My friend, kufika hiyo siku hata hatukulala hapo. Nikaonyesha watoto, watoto walikuwa watatu, nikakaa na wao. Sasa kutoka hapo nitapelekwa mpaka Tema. Tema iko mpaka kwa Biblia.
Nilipelekwa mpaka Tema. Hiyo place inaitwa Tema sasa kwa mama ya akina msichana. Hapo si mahali penye unaweza toroka. Hakuna mahali pa kwenda. Ni kama utolewe hapa upelekwe Lodwar. How will you come back? Hapa ni kuzuri, unaweza access na gari na nini.
Na uko ndani. Yeah. Yeah.
Where do you know?
Aha.
Nikiwa pale Tema, mimi nilikuwa na Biblia yangu. Nilikuwa naifunga kwa tumbo.
Eh.
Sasa pale ndio ningekufa kabisa. Juu nilikaa, huyu hao watu walikuwa 21. Hao ni watu wazima. Na kuna watoto. Ile ilikuwa ni kama hoteli throughout. Ni mimi kufua, ni mimi kupika, ni mimi nini. So ilifika place huyo madamu akaenda kununulia nguo. Ile trouser inavaliwa na blouses za hoteli. Venye alileta ndogo. Akaniambia utakonda utoshee kwa hizo. Sasa nikashindwa nitakonda nini ingine na already niko mkonde. Na hizo nguo zilikaa hapo mpaka nikonde. Sasa kitu ilifanyika, fridge ilikuwa inafungwa na funguo. Fridge haikuwa inafungwa ya jikoni, lakini fridge yenye imewekwa fruits na nini na freezer zimefungwa wakitoka wakienda. Store imefungwa. Sasa mimi hakuna kitu ya kukula pale kwa fridge juu ni ndimu na olives. Hakuna kitu inaweza kula na ile ingine, hakuna kitu inaweza kuliwa. You don't know shop iko wapi, you don't know anything. I took that time to pray. So unajua mtu mwenye ako na njaa ni mtu mwenye ako na hasira kama sio ya kufunga. Siku moja nilikuwa napanguza, dada yake akakuja akiwa tu amekanyanga. Sasa nikamuuliza kwa nini unakanyanga na ninaosha? Akanirusha. Nilimshika hapa, kaingia naye kwa room, nikamwambia what kind of death do you want to die? Ibga inti ushu ibga. What do you want? Dada zake walikuja hapo walikuwa wanapiga nduru. Karibu nikamwachilia nikatoka nikaenda.
Like ulikuwa umeamua ikikiumana kiumane.
Si hawa watu kama ni kukuua already wamekuua.
Kai.
Nilikaa for one month bila food. Sasa hapo ndio nimechokoza nyuki. Nikaa for one month bila kukula. Juu mimi nimezoea fasting na maji, life iliendelea. In fact, instead ya kukonda, I was becoming glorious. Nilikuwa very beautiful.
Oh my God.
Na mweupe sana. Kaendelea na life. So mahali pale ilifika, nikaona sasa shetani ako uhai. Kuna maid alikuwa ameajiriwa wa kutoka Ethiopia. So tulikuwa tunalala mahali kunaitwa Majlis, ni ka sitting room, mahali penye wanakula wanakunywa kofi yao. Tunabeba mattress tunapeleka juu. Kidogo mtoto akakuja akiwa na uchafu, sasa nikaenda kumtoa nimuoshe. Huyu msichana akabeba kwenda juu. Akasema ameona nyoka huko juu. Nikakumbuka hii ni ile nyoka mama aliniambia. Alipiga nduru kutoka huko juu. Nikamuuliza ni nini? Kwa Kiarabu sasa unajua huko hakuna language nyingine, ni Kiarabu. Eshfi ndio nilimuuliza sasa akiwa huko juu. Akaniambia ameona nyoka. Nikamwambia juu sikuji na hapa chini sitoki. Sasa weka hapo na nyoka. Hawa wasichana wake walikuwa wamekaa kwa room nyingine. Ndio sasa huyo madamu wangu alikuja, nikamwambia, "Hey, madam come." Sasa nimekuwa na kichwa. Madam, ana ibga santa ani. Ninataka santa yangu, ninataka bagi yangu. Min Kenya mafi ijri sawa sawa haiwanat. Kwetu Kenya hatukaangi na wanyama. Sasa enda juu uniletee bag. Sasa ni madamu ninaambia. I was crazy. Yule madam akaniambia hapana, hakuna nyoka. Nikamwambia nyoka imeonekana na mimi huko siendi. Ile nyumba venye nilikuwa nimeipata ilikuwa chafu. Mpaka kwa sink kumemea maharagwe, imemea tu kabisa, imekuja juu. Unashangaa watu wanakaanga kwa hii nyumba ama hapana. So mimi ni struggle na life pale sasa, hakukuwa mpaka kulala. Kamiti nilikuwa nalala kwa floor. Sasa nikiwa nimelala hiyo siku, madamu hata hakuongea na mimi, alienda akateremka na bagi zangu akaniambia, "Inti Majnun, are you crazy?" Nikamwambia yes, right now I'm crazy. Jioni ikafika, sijui nini tulipitana hapo. Nilipiga nduru karibu 3 hours.
Kai.
Sasa hakuna kitu yenye ninafanya ni kuwa distract kwa sababu sitaki kujua what is happening. Sasa kama ni kuniua muniue na mapema.
Unapiga tu.
Nilikuwa nakaa tu napiga nduru ya Kikenya sasa. Alafu ninakaa hivi. Hakuna mtu ananikaribia. Hiyo nyumba ilikuwa imejaa mapolisi. Sasa hao watoto wake wengi ni mapolisi. Nasikia hata sikuli. Sasa wakati wenye saa kulikuwa shida, tukapelekwa kwa nyumba yao ingine. Ilikuwa inatengenezwa, ikaoshwa, imeoshwa nini. Nikaambiwa nipande juu kwa stairs.
Kupanda kwa stairs kufika katikati nikasikia ai, ni nini nasikia? Nywele inajishika hivi. Mwili wangu wote ni kama nina mtu venye ukidungwa sindano unasikiaga mwili. Nikasema huko siendi. Nikarudi chini, nikaambiwa lazima uende hizo vitu, nikamwambia huko siendi na siendi. Na sikuenda na sijawahi hata kukanyanga hapo juu. Mama akaachana na mimi juu ni mama yake tulikuwa naye. Tukarudi. Sasa nikurudi pale nyumbani hapa nikajua sasa now this means war. Madamu alikuwa anakuja na stress zake ananigombanisha nini. Alikuwa msichana mdogo ameolewa na mwanaume mkubwa kiasi. So ilifika sasa wakati ni vita ile ya direct.
Like mnapigana?
Sasa si hatujapigana hapo. Kuna mahali tutafika tupigane na bwanake.
He, maroire. Like
Sasa
how long is your story? Can we go to next week?
Yes.
So that tells you ya kwamba we got no option. Sasa kuna mahali walifika wamepigana, tunataka tujue wanaulizana nini na kwa watu. And you know Saudi Arabia na Kenya, that distance is not a place that you just run na unakuja tu home. So that goes without saying ya kwamba sasa then tukuje next week ndivyo tumalize kabisa. Sasa ndivyo tujue mpaka how the transformation happened na pia kuweza kumjua pale ambapo ameweza kufika siku hii ya leo. And wakati ambapo alinielezea ya kwamba ana ushuhuda mkubwa sana vile ambavyo mambo aliyapitia Saudi Arabia, I just knew ya kwamba there is a very high possibility ya kwamba hatungeweza kufanya kwa two episodes, but I was not very sure. But now I can confirm to you ya kwamba we will have to come back next week na ndivyo tuweze kujua what really happened. Okay, so Kamiti is my name, na kama kuna mwenye hajaweza kutazama mwambie akiingia kwenye MBCI TV Facebook page, akirudi kule nyuma ataona ile ambayo tulifanya last week, ataona hii, na Sunday aweze kujiunga pamoja nasi mida ya saa 2:30 usiku, and I know ya kwamba all is gonna be well. Lala salama, lakini kesho ndani ya Raushwa. Kwaheri.